Na mwanamke mmoja ambaye ni mashuhuri kwa kupenda watu. Kwenye historia ya nchi zetu inabidi tujiulize ni watu wangapi wanapenda watu. Mimi nilipata wasaa kukuhoji kupitia Kasri la Kikeke. Kuna wakati ulikuwa na marathon, ukaeleza mipango yako. I was very fascinated. Leo nimekukuta kwenye TEDx ya kwanza kabisa Tanzania, and speech yako Mungu tu anafahamu. Najua watu wengi wameipata kuisikia na kuiona pia kupitia Crown Media. Neno moja tu, unajua hii ni platform ya kwanza kuja Tanzania, ila wewe mwenzetu umezunguka, pengine una uzoefu, umeona mapokezi, una lipi la kusema kwa Watanzania endapo wataandaa nyingine tena?
Mimi ninachosema ni kwamba hichi ni kitu cha mwanzo. Kwa hiyo katika kitu cha mwanzo siku zote kutakuwa kuna sio mapungufu, kuna challenges. Katika zile challenges ambazo zimetokea kwa hapa tuzichukue ili itakapotokea ya pili tufanye vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa. Hence, yani hongereni kwa wao wote ambao waliofanya TEDx hii, ni imetokea, ilikuwa ni vizuri na nzuri sana kabisa kabisa. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hongera na tuendelee kufanya. Ni platform ambayo ni nzuri sana, especially kwa wale ambao wanataka kuongea, kusema ni nini ambacho wanataka kupaza sauti yao katika kwenye jamii. So hongera.
Moyo wako wa upendo uliona kama ukikaa na upendo mwenyewe unaweza ukakudondosha, ukaamua kuanzisha foundation na ukaanza kurudisha kwa jamii. Ulengwa sana wa hili jambo ni watoto, hususan wanafunzi wenye ulemavu. Tunatambua unafanya kazi nao, unawashika mkono, pengine hii ikafungua milango mingine huko.
Tunaomba hivyo iweze kama ikafungua milango mingine, lakini ni kitu ambacho kilichonifanya nikakubali walivyokuja kuniambia kwamba njoo uongee. I was like yes, nitakuja kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika moyo wangu.
This is my thing.
Yes, kipo katika moyo wangu. So walivyoniambia nikafurahi na nikachagua topic ambayo nini nitakwenda kuongelea, na kama ulivyoona nimeongelea empathy. Kwa hiyo asanteni, nimeshukuru sana, na ni kweli ni platform ambayo ni kubwa and hopefully itafungua milango mengine mizuri zaidi na zaidi.
Una inspire watu wengi sana, hususan watoto wa kike. Yamkini kuna mmoja ana changamoto ya ulemavu, labda hakupata nafasi ya kujiendeleza sana, lakini anatazama interview, unaweza kumwambia nini?
Mimi nacho kumwambia kwamba usife moyo. Na wewe sio kama tunasemaje, kama tulikuwa tunaongea leo, hauna ulemavu. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Mwenyezi Mungu humpatia kila mtu kitu chake, na wewe amekupatia hiyo. Hiyo ambacho mimi nakiona it's a blessing. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa blessing ambayo amekupatia wewe. Na kwa kuwa uko hapo leo, siku ya leo, umesikiliza na umepata kusikia. Kwa hiyo ujumbe wowote ambao uliosikia siku ya leo uliokugusa, mwambie na mwenzako, na mwenzako naye amwambie na mwenzake. Lakini kumbuka, sio kwamba umekaa kwenye una disability basi wewe hapana. It's a gift Mwenyezi Mungu amekupatia, embrace it.
Thank you so much. Naam, huyo alikuwa mmoja wa wazungumzaji siku ya leo. Mwenyewe anasema empathy kwa Kiswahili ni huruma, ndio kitu chake anakishika. Mkutano wa umekwisha na kipindi kimekwisha, cha kwanza cha TEDx Tanzania kikifanywa na Genesis Schools, na tumeweza kuona mengi sana. Wageni ni wengi, kuna namna tu namtafuta Kikeke sijui nampata wapi, lakini huyu ni COO wa Crown Media ambaye aliweza kuwakilisha kama mzungumzaji ama speaker hapa. Alikuwa na speech nzuri sana. Leo tumepata hata kujua vitu vyake binafsi vya familia yake, lakini kupitia hivyo tumejifunza. Naamini kuna kitu umepata na ikawe wito na chachu kwenye maisha yako kwa sasa. Kila mtu ana fursa sawa, tusifungiane ndani. Serikali inafanya kazi, vyombo vya habari tunafanya kazi. I have MASOUD Kipanya here, one of our speakers. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Lakini tu sio one of our speakers, tuna mfano wa mzazi ambaye leo alikuwa mtu wa kutuinspire. Tuna kasumba ya wazazi wengi kufungia watoto kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo ambazo kwa sasa serikali na mifumo imeweka wazi kwamba sio kitu. Kuna namna tunaweza tukatatua, lakini kupitia show ya leo umeweza kutufundisha vitu. Unaweza kuzungumza kidogo kwa ajili ya wazazi ambao wako kwenye nafasi kama yako na hawajui cha kufanya.
Kwanza si walaumu hata kidogo wanaofungia, kwa sababu kinachopelekea mtu amfungie mtoto ni jamii yetu wenyewe, jinsi inavyowapokea watoto namna ile, jinsi inavyokufanya mzazi au mlezi ujisikie kama aibu. Kwa hiyo huyu mzazi naye anajifungia kwa sababu hiyo. Ndio maana nasema si walaumu, ingawa huwa tuna tabia ya kuwalaumu, mnafungia watoto, lakini hujui kwa nini mtu anamfungia mtoto.
Tumetengeneza mazingira ya kumfanya mtu ajione kama ana bahati mbaya kwa kuwa na mtoto wa namna ile. Nani anapenda kuwa na bahati mbaya? Kwa hiyo mtu anataka aifiche bahati mbaya yake. Sasa kama tungeweza kubadilika taratibu na kuona kwamba ni kitu ambacho mtu yoyote kinaweza kumtokea. Unajua tatizo la ulemavu, kuna mtu anazaliwa nao na kuna mtu anakuwa mzima kabisa alafu unamkuta. Kwa si kitu cha, yani ni kitu ambacho tunatakiwa tukiogope sana. Na sio kuogopa kwa kukikwepa, yani kutomcheka au kumfanya mtu ajisikie yuko vibaya. Kwa hiyo dunia inabadilika, bahati nzuri.
Dear attendees,
Leo si sawa na jana ambayo walikuwa wanaonekana ni nuksi kabisa.
a key holder with the label of Asma Mwinyi Foundation
Mtoto mwenye ulemavu ni nuksi. Kwa hiyo naona tunakwenda vizuri, na naamini kwamba kwa mzazi ambaye yuko na, au mtu ambaye anamfahamu mzazi ambaye ana mtoto ana ulemavu, mtoe.
has been misplaced. If you have seen it around, kindly bring it to me or to any of the organizing committee members.
Hatucheki siku hizi, watu hawacheki siku hizi.
Thank you.
Kwa hiyo usiogope.
Swali langu jingine ni kuhusiana na mifumo ya elimu ambayo mimi naamini tumepiga hatua kama ulivyosema awali na sasa ni tofauti. Wewe kama mzazi una lipi pia la kumwambia mzazi kuhusiana na mifumo ya elimu ilivyowekwa saizi? Tunaona hata kuna kipindi serikali ilisema kama kwa mfano una mtoto wa usonji na hujui cha kufanya, mlete tutasaidia. Unaweza ukamencourage mzazi kupitiana na mifumo ya elimu ili walau yule mtoto apate haki yake ya msingi ya kwenda shule.
Kikubwa unajua ni taarifa. Watu wengi hawana taarifa, na ukikosa taarifa unakosa maarifa. Kwa hiyo kupitia njia kama hizi, kupitia Crown, pia tunawafanya watu wajue kwamba mifumo inabadilika na shule zinapokea watoto namna. Unajua tangu zamani, pamoja na kwamba takwimu zinaonyesha kuna watoto walikuwa wanakataliwa, mtoto anayekataliwa ni kwa sababu anapoletwa shule watu wanaangalia wanasema sasa huyu tunamfundishaje? Kwa sababu wakiingia kwenye darasa la kawaida huyu mwalimu waweje? Umeona? Na ndio maana baadaye zikaja zikatengenezwa special schools, lakini pia wakafundishwa walimu kwa ajili ya special needs, wanafunzi wenye special needs. Kwa hiyo mwalimu ana pay attention zaidi anapokuwa darasani. Kwa hiyo mtoto kwa mfano ana ulemavu wa miguu lakini kichwani yuko kawaida, anachanganyika na watoto wengine, anaweza asiruke ruke kama mtoto ambaye ana miguu kamili, lakini anaelewa vile vile. Mtoto mwenye matatizo ya kusikia kidogo inaweza kawa ni ina changamoto nyingine, kwa sababu yeye hawezi kuelewa darasani kupitia kusikia kawaida, au mtoto mwenye ulemavu wa uoni, umeona? Kwa hiyo bado naamini yametengenezwa mazingira ya watoto hawa kuwasaidia, na ndio maana hata mpaka leo unakuta kuna level ya chuo kikuu kuna mtu anamaliza haoni. Juzi nilikuwa namfanyia interview jamaa mmoja ni mlemavu wa macho, lakini amegraduate. Umeona, maana yake ni kwamba wakati anasoma yeye anapewa zile assistive devices za kuweza kumsaidia kwenye kusoma kwa kutumia nukta nundu na nini. Kusema kweli tumepiga hatua. Kwa hiyo kazi kwake mzazi, yaani usikae na mtoto ndani, uliza. Tafuta taarifa kwa kuulizia. Uliza kwa watu ambao unafahamiana nao, uliza kwenye mamlaka zilizoko kwenye mitaa yetu, viongozi wetu wa mitaa, ulizia. Kwa sababu kwa mfano ofisi za ustawi wa jamii ziko karibu katika kila halmashauri. Uliza. Unajua wewe unapokuwa uko peke yako hujui, unadhani hii haiwezekani. Vitu vinawezekana sana. Usikae na maarifa machache uliyokuwa nayo, uliza na utapata taarifa nyingi sana.
Asante sana Masoud, asante kwa kuwa inspiration kwa wengine pia.
Shukrani sana. Asante sana.
Thank you.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.